Kusema leo hatupo kwa ajili ya kuuza gari, tunapiga story na kutoa elimu kwa baadhi ya magari ambao watu wamekuwa wana underrate kwa kuto kujua nafikiri. Umeona? Sasa wewe jaribu kufikiria comfortability ambayo unaipata humu ndani, entertainment unayoipata humu ndani, kama hivyo unaona kuna infotainment screen ya inchi kama inchi 12 hiyo, umeelewa eh?
Infotainment ni kubwa sana, yani. 12. Yeah.
Ambayo ni touch screen kama unavyoona, lakini yani kuna kila kitu unapata, navigation, unapata kila kitu, lakini hebu fikiria mwenyewe hiyo sunroof unaopewa hapo.
Okay, hii pia nilitaka nikuulize kuhusiana na sunroof.
Yeah. You see hapo you are opening directly, lakini sometimes unajua
Okay. Ah, kwa four doors inafunguka hapa tu, alafu kioo cha juu kifunguki, hii inafunguka kote.
Unaweza ukafungua kioo, lakini pia watu wa ulimwengu wanakwambia jua ni dawa eh.
Eh.
Unaweza ukafungua hapo, lakini ukafanyaje ukafunga kioo ukapata view tu ya unapata tu view kama hivyo,
Ah, ili uchafu usiingie ukawa unaona tu namna gani. Okay.
unaona eh?
Toyota
Bonge moja la sunroof panoramic mpaka nyuma panoramic sunroof ya, lakini pia umeona una option ya button ya SOS hapa eh?
mpaka nyuma, panoramic, okay.
SOS ina maana ni emergency ya kwa hiyo ina maana ukiweza kubonyeza hii button hapa kuna namba ambayo nakuwa naelewa, maana napata taarifa moja kwa moja kuna emergency au kuna shida kwenye gari, umeelewa?
Emergency, okay. Okay.
Kwa hiyo ina maana kama kuna rescue team au kuna mtu ambaye anaweza kuja kukusaidia inakuwa ni rahisi, umeelewa brother?
Toyota mmeua. Yaani hapa mmemaliza. Anyways, tulikuwa tunaangalia charge. Hii gari inatumia umeme na mafuta.
That's what's up.
Ni plug-in hybrid electrical vehicle.
Yeah, na umeme yeah.
Tunatumia mafuta na umeme. Okay, sasa hivi hapa tunatumia mafuta au tunatumia umeme au ikoje yani?
Yani kinachokuja kufanyika kwenye hizi gari, si ndio?
Yeah.
Mafuta yanapokuwepo yanakuwa yana support kwenye combustion, lakini pia inakuwa inafanya urahisi kwenye ufanyaji wa kazi wa hizi gari. Mfano hii gari ina cc 2500, si ndio? Lakini hii gari inaweza kutembea mpaka kilomita 15 kwa lita moja. Umeelewa brother?
Kilomita 15 kwa lita moja.
Eh, kwa lita moja.
CIST hiyo bro.
Ndo you see, sasa hiyo ndo maana inakuja kitu kwa mjini ndio hiyo ndo inakuja kitu cha nini cha hybrid.
Na hiyo kwa mjini. Eh.
Hybrid ndo inakuja hapo, umeme na mafuta.
Okay.
Kwa hiyo consumption ya mafuta inakuwa ni kidogo sana kwa ajili tu ya kusapoti gari ifanye vitu kama hivyo, lakini umeme unaotumika kwenye hii gari, mtu anaweza kusema sasa itakuwa inatumia umeme mwingi sana hii gari mpaka ijae, huwezi kuamini, unahitaji unit 6.6 za umeme.
Umeme mwingi, yes. Unit 6 ni almost hivi unit 6 kwa sababu umeme wa 10,000 ni almost unit 20 na ngapi sijui iko.
Unit 6.6 24 28 nafikiri eh.
Eh. Kwa hiyo maana ni umeme kama 3,000 4,000 sijui hapo.
Something like that, you can do the math. Kwa hiyo sasa 6.6 gari inajaa kabisa na inaweza kutumia masaa 2.5 mpaka masaa 3 gari kujaa.
Yes.
Upo master.
Okay.
Kwa hiyo sasa unaona jinsi ambavyo imekuja kusave cost, imekuja kupunguza vitu vingi sana, lakini kitu ambacho huwezi kusahau kuhusiana na hii gari ni kwamba gari ikijaa ikiwa full charge na ikiwa na mafuta imejaa full tank, si ndio? Unaweza kutembea mpaka kilomita 967.
Taratibu.
Sijui kama
Taratibu. Ah, ngoja. Ukizitaja kilomita, kuna watu wanaweza kusema huo umbali wenda ni mdogo sana.
eh.
Kutoka hapa Dar mpaka Iringa ni kilomita kama 500 na 80.
Yani obvious unaweza ukafika mpaka Mbeya na bado unabaki na nafasi kidogo sana ya kilomita za kuendelea kuzunguka mjini kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya ukiwa na full tank mara hii mara moja ya kwa sasa mpaka Mbeya usimami popote, usimami kujaza mafuta, usimami kujaza umeme.
Ah bro, hebu subiri kwanza. Mara moja. Dar mpaka Mbeya, usimami popote.
Kwao ni gari nzuri sana mtu 900 karibu na 67 kitu kama hicho ya kwao ni kilomita nyingi sana.
900? Wow.
Unakuja kugundua cost inakuwa saved hapo na save pesa nyingi sana na save vitu vingi sana kwenye hii gari. Kwao watu wanahitaji sana hii gari, watu wanahitaji sana hii gari.
Na okay. Hii gari okay.
Lakini jambo zuri ambalo Toyota mimi nimependa kutoka kwao, kama nilivyokuambia kwamba hizi gari zimeanza kutengenezwa 1994.
Okay.
Kwa hiyo kutoka 94 mpaka sasa hivi hapo ndo wapo generation ya sita kwenye RAV4 peke yake. Na maana hii ni RAV4 ya generation ya sita 2025 26.
Na RAV4 peke yake, okay. Okay.
Na ndio maana huwezi kukuta labda gari ya zinakuwepo za hybrid ambazo zinakuwa za mwaka wa nyuma, lakini ni kama ni special, so ile general kwa kila mtu, lakini production ya hizi EVs kwa RAV4 zimeanza kutengenezwa recently, na ndio maana hawajatoa gari za umeme moja kwa moja.
Okay.
Labda tunategemea miaka ya mbele tuanze kupata gari za umeme moja kwa moja kutoka Toyota RAV4.
Ah, moja kwa moja. Okay.
Yeah.
Nilichokipenda pia kwenye hii gari ni interior design. Yes, interior design.